Viongozi wa mataifa ya Ulaya wameapa kujibu mapigo iwapo Marekani itaongeza ushuru. Kundi la Hamas limesema liko tayari kwa awamu ya pili ya mazungumzo ya kusitisha vita vya Gaza. Na rais wa Afrika Kusini ameahidi kutoitupa mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamesema watakuwa tayari kujibu mapigo iwapo Marekani itatangaza nyongeza ya ushuru kwa bidhaa za kanda hiyo kama ilivyoahidiwa na utawala wa Rais Donald Trump. Wakizungumza wakati wakiwasili kwenye mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya unaofanyika leo mjini Brussels, viongozi wa mataifa kadhaa ya kanda hiyo wamesema watasimama imara kulinda maslahi yao ya kiuchumi. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema kanda ya Ulaya inaweza kujiunga pamoja kujibu hatua zozote za kiushuru zitakazochukuliwa na Marekani, msimamo ulioungwa mkono na viongozi wengine kadhaa akiwemo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa. Hata hivyo, viongozi hao wamesema wanayo dhamira ya kufanya mazungumzo yatakayoepusha vita vya kibiashara na Marekani ambayo mwishoni mwa juma lililopita ilitangaza kuziwekea ushuru bidhaa kutoka Mexico, Canada na China. Cairo. Kundi la Hamas limesema leo liko tayari kuanza mazungumzo kwa ajili ya awamu ya pili ya usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza na kwamba linasubiri taarifa ya wapatanishi kuhusu tarehe ya kufunguliwa mashauriano hayo. Yameripotiwa na shirika la habari la AFP likiwanukuu maafisa wawili wa kundi hilo la Wapalestina linalotawala ukanda wa Gaza. Mmoja wa maafisa hao amesema Hamas iliwaarifu wapatanishi wiki iliyopita kuwa iko tayari kuanza mazungumzo ya awamu ya pili. Matamshi hayo yametolewa wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yuko nchini Marekani kwa mkutano na Rais Donald Trump kesho Jumanne, ambao yumkini utatawaliwa na suala la vita vya Gaza. Hivi sasa Israel na kundi la Hamas wanatekeleza mkataba wa kusitisha mapigano kwa wiki 6 ambao umefanikiwa kuachia huru mateka 18 wa Israel na mamia ya Wapalestina waliokuwa wamefungwa jela. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameahidi leo kuendelea kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya shinikizo la ndani linalomtaka virejeshe nyumbani vikosi vilivyopo nchini Kongo baada ya wanajeshi 14 kuuawa hivi karibuni. Wanajeshi hao pamoja na wengine kutoka nchini Malawi na Tanzania waliuawa kwenye makabiliano na kundi la M23 linalopambana na serikali ya Kongo na ambalo limefanikiwa kusonga mbele mashariki mwa nchi hiyo katika wiki za karibuni. Taarifa iliyotolewa na ikulu mjini Pretoria imemkariri Rais Ramaphosa akisema kwamba Afrika ya Kusini haitowatupa mkono watu wa Kongo na kuongeza kwamba amani ya kudumu mashariki mwa nchi hiyo na kanda nzima itapatikana kwa mshikamano na mataifa mengine. Matamshi ya Ramaphosa yanafuatia miito kutoka kwa wanasiasa vigogo wa Afrika Kusini ya kuitaka serikali waondoe wanajeshi wake kutoka Kongo waliopelekwa chini ya kikosi cha kulinda amani kinachofadhiliwa na jumuiya ya SADC. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Berlin. Mwanasiasa wa chama cha kihafidhina anayetazamiwa kuwa kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz amesema leo kwamba yuko tayari kuliongoza taifa hilo, akiahidi kuikata mizizi ya matatizo yanayoikumba Ujerumani kwa muda mrefu. Merz anayekiongoza chama cha Christian Democratic Union CDU ametoa matamshi hayo wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho unaofanyika leo mjini Berlin, wiki 3 kabla ya kufanyika uchaguzi wa bunge wa Februari 23. Amewaambia wajumbe waliokuwa wakimshangilia kwamba muungano wa vyama ndugu vya kihafidhina vya CDU CSU unaongoza kwenye uchunguzi wa maoni ya wapiga kura kwa sababu umedhihirisha unao mpango kwa ajili ya Ujerumani. Merz ametoa matamshi hayo siku chache tangu alipozusha kizaazaa kufuatia uamuzi wake wa kukubali uungwaji mkono wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD kupitisha hoja bungeni ya kuzibana sheria za uhamiaji nchini Ujerumani. London. Shirika la Afya Duniani WHO litajadili kupunguza kiasi dola milioni 400 za bajeti yake kufuatia uamuzi wa Rais Donald Trump wa kuiondoa Marekani kutoka shirika hilo la kimataifa.
Nyaraka zilizotolewa leo na WHO kuelekea kikao chake cha kila mwaka cha bodi ya utendaji zinaonyesha shirika hilo linapanga kupunguza fedha za kugharamia miradi kutoka dola bilioni 5.3 hadi bilioni 4.9. Kiwango hicho ni sehemu ya mapendekezo ya bajeti ya WHO kwa mwaka 2026-2027 ya kiasi dola bilioni 7.5 inayojumuisha miradi ya kutokomeza ugonjwa wa polio na dharura nyingine za kiafya. Kwenye mkutano unaoanza leo, mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus ameurai utawala wa Trump kutafakari tena uamuzi wa kuitoa nchi hiyo kutoka shirika hilo la kimataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Habari za ulimwengu zimesoma kwako na Rashid Chilumba. Asante sana Rashid Chilumba kwa taarifa hiyo ya habari. Na msikilizaji, natumai bado upo nasi. Tunakupeleka moja kwa moja katika uchambuzi wa dunia yetu leo jioni, na mengi ambayo tumekuandalia ni pamoja na mgogoro wa Kongo ambao tunaendelea kufuatilia huko mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa asema hatoitupa mkono Kongo, na tutakujuza pia kuhusu hali ya kibinadamu ilivyo katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo. Mwandishi wetu amefuatilia hali na bila shaka tutakuwa na ripoti kamili kuhusiana na hali hiyo ya kibinadamu, lakini pia tutakujuza zaidi kuhusiana na Mashariki ya Kati ambako Wapalestina wameituhumu Israel kwa kufanya mauaji kwa lengo la maangamizi ya kikabila. Anzia uchambuzi wetu na huko Mashariki ya Kati ambako Wapalestina wameituhumu Israel kwa kufanya mauaji yenye lengo la maangamizi ya kikabila katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Vilevile hali ni mbaya katika ukanda wa Gaza ambako msaada wa mabilioni ya dola unahitajika. Bakari Ubena anayo taarifa kamili.
Ofisi ya rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas imeshtumu hivi leo operesheni ya Israel katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuitaja kama maangamizi ya kikabila, huku wizara ya afya ikisema kuwa wanajeshi wa Israel wamewaua watu 70 katika eneo hilo tangu kuanza kwa mwaka huu. Idadi hiyo inawajumuisha watoto 10, mwanamke mmoja na wazee wawili. Takwimu hizo zimeonyesha kuwa watu 38 waliuliwa huko Jenin na 15 huko Tubas kaskazini mwa ukingo wa magharibi, huku mtu mmoja akiuawa katika eneo la Jerusalem Mashariki lililonyakuliwa na Israel. Katika taarifa yake, msemaji wa ofisi ya Rais Abbas, Nabil Abu Rudeineh, amesema wanalaani upanuzi wa mamlaka ya uvamizi dhidi ya watu wa Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kwamba ili kufanikisha mipango yao inayolenga kuwafukuza raia wa Palestina ndipo kunafanyika mauaji hayo ya kikabila. Rudeineh ameliambia shirika la habari la Wapalestina Wafa, na hapa namnukuu, "Tunaitaka serikali ya Marekani kuingilia kati kabla ya mambo hayajawa mabaya zaidi ili kukomesha uchokozi unaoendelea wa Israel dhidi ya watu wetu na ardhi yetu," mwisho wa kumnukuu. Msemaji huyo wa serikali ya mamlaka ya Palestina ameitoa kauli hiyo katika taarifa yake iliyoambatana na ziara ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Washington. Kwa upande mwingine, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran Ismail Baghaei amelaani mauaji hayo na kutoa wito wa kuheshimu haki ya watu wa Palestina kusalia katika ardhi yao.
No third party can decide
Hakuna mtu tofauti na Wapalestina wenyewe anayeweza kuamua juu ya mustakabali wa Gaza.
future of Gaza. They have extraordinary costs remaining in their land, and if they couldn't uproot them through genocide, through war crimes, through crimes against humanity, for sure they would not let that happen through any political process.
Watu hao wamelipia gharama kubwa ili tu waweze kubaki katika ardhi yao, na kama hawakuweza kuwang'oa kwa mauaji ya kimbari, kwa uhalifu wa kivita, kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu, kwa hakika hawataruhusu hilo kutokea kupitia mchakato wowote wa kisiasa.
Jeshi la Israel lilianzisha mashambulizi makubwa katika ukingo wa Magharibi mnamo Januari 21 mwaka huu kwa lengo la kuyatokomeza makundi ya Wapalestina wenye silaha katika eneo la Jenin ambalo kwa muda mrefu limekuwa kitovu cha wanamgambo. Hayo yakiarifiwa, hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya katika ukanda wa Gaza ambapo maelfu ya Wapalestina wanaendelea kurejea makwao kufuatia makubaliano ya usitishwaji mapigano. Hata hivyo, Wapalestina wanahitaji msaada wa kiutu wenye thamani ya mabilioni ya dola unaojumuisha magari ya kusafisha vifusi, mahema, chakula, dawa na bidhaa nyingine muhimu.
Afisa mmoja wa mamlaka ya ndani ya Palestina amekadiria kuwa mahitaji ya haraka ya ufadhili yanaweza kufikia hadi dola bilioni 6.5 ili tu kuweza kuwapatia makazi ya muda wakazi zaidi ya milioni 2 wa Gaza hata kabla ya kuanza kwa shughuli pevu ya ujenzi wa ukanda huo. Mjumbe maalum wa Marekani huko Mashariki ya Kati Steve Witkoff amekadiria kuwa ujenzi mpya wa Gaza unaweza kuchukua kati ya miaka 10 hadi 15.
Huyo alikuwa ni Bakari Ubena na hali ilivyo kwa hivi sasa huko Gaza na kwa ujumla katika mgogoro mzima wa Mashariki ya Kati, ambapo hivi sasa Wapalestina wameanza kurejea katika makazi yao na kutafuta tena upya maisha baada ya vita vya takriban zaidi ya miezi 15. Msikilizaji, ni DW idhaa ya Kiswahili kutoka hapa Bonn. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 11 kwa saa za huko Afrika Mashariki. Tuangalie kwingine. Viongozi wa Umoja wa Ulaya waliokutana mjini Brussels hii leo wameonya kuwa hakutakuwa na mshindi katika vita vya kibiashara na Marekani, wakisisitiza kujibu ikiwa Rais Donald Trump atatangaza ushuru dhidi yao. Mataifa wanachama wametoa wito wa majadiliano, huku China, Mexico na Canada zikiwa tayari zimeongezewa ushuru wa bidhaa zinazoingizwa nchini Marekani. Lilian Mtono amefuatilia na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwenye mkutano huo kwamba Umoja wa Ulaya ni lazima uonyeshe nguvu zake ikiwa rais wa Marekani Donald Trump ataiwekea Ulaya viwango vya juu vya ushuru kama alivyoahidi, na kusisitiza kwamba watajibu ipasavyo hatua hiyo. Viongozi hao wa Ulaya walikuwa wamekusanyika katika mji mkuu wa Ubelgiji, Brussels, pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Mark Rutte kujadili juhudi za kuimarisha ulinzi barani Ulaya katikati ya uchokozi wa Urusi na shinikizo la Trump kwa washirika wake hao kuongeza mchango wa ulinzi kwenye muungano wa NATO. Lakini majadiliano hayo yaligubikwa na uamuzi huo wa Trump wa kuongeza ushuru wa bidhaa za Canada, Mexico na China, huku akitishia kuchukua hatua kama hiyo kwa Umoja wa Ulaya weza kulijibu hilo.
Von Amerika. Beide, die USA wie Europa, profitieren vom Warenaustausch, vom Austausch von Dienstleistungen.
Marekani na Ulaya zinanufaika kutokana na ubadilishanaji wa bidhaa na huduma. Ikiwa sera ya forodha itafanya jambo hili kuwa gumu, basi Marekani na Ulaya zitaathirika vibaya.
Wenn jetzt Zollpolitik das schwierig macht, dann wäre das schlecht für die USA, schlecht für Europa.
Ni wazi kuwa Ulaya ni eneo lenye nguvu kubwa ya kiuchumi, na hivyo tunaweza kuunda vya kwetu, na wakati huo huo pia tunao uwezo wa kuzijibu sera za forodha za Marekani kwa sera hizo hizo za forodha.
Klar ist, als starker Wirtschaftsraum können wir selber unsere Dinge gestalten und können auch auf Zollpolitiken mit Zollpolitiken reagieren. Das müssen und werden.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas hakuwa mbali na Scholz. Amesema Marekani na Ulaya zinahitajiana na kuongeza kuwa kama Marekani inataka kuanzisha vita vya kibiashara, ni wazi mshindi kwenye vita hivyo atakuwa ni China. Lakini Brussels inasisitiza inataka kuzuia mzozo wa kibiashara na Trump kwa njia ya mazungumzo. Tusk amesema nadhani ni muhimu kwa mataifa ya magharibi kwa sasa kuepuka kupambana na badala yake kufanya kila linalowezekana kujiimarisha katikati ya kitisho kinachoibuliwa na Urusi na ushawishi wa China, huku waziri mkuu wa Finland Petteri Orpo akisema Ulaya inatakiwa kufanya mazungumzo na Trump kuhusiana na suala hilo. Ujerumani kupitia msemaji wa serikali imeelezea wasiwasi wake hasa baada ya Marekani kuiwekea ushuru Mexico na Canada, huku msemaji wa wizara ya uchumi akisema kampuni nyingi za Ujerumani zinazozalisha kwa ajili ya soko la Marekani zipo kwenye mataifa hayo mawili, na kwa maana hiyo ni muhimu kuepusha aina yoyote ya ushuru na migogoro ya kibiashara.
DW tunavuma kwa kishindo.